Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Kumbukeni taarifa niliyowapa nikasema kwamba ufalme ni taratibu za kiroho. Na unapozungumzia taratibu za kiroho, maana yake unazungumza mambo yaliyo ndani moja kwa moja ya Mungu. Kwa hiyo vyeo vya kifalme ndivyo vyeo halisi toka mwanzo wa kuishi. Wakati wakoloni walipokuja Afrika, hawakukuta Afrika ni pori au mapori, wazee wetu wakiishi bila kujua wafanye nini, waache nini, watumie nini. Sio kweli, japo ndivyo taarifa zinavyosema. Walikuta wazee wetu wako kwenye falme, royalty, na ilikuwa mfalme ana kazi zake, sio kama leo. Mfalme ilikuwa ni faida kwa wananchi wote na kwa watu wote, sio kama leo unapokuwa rais inaweza kuwa ni faida kwako wewe na familia yako peke yako. Na wazungu walipokuja, ilifika hatua anapoonekana mzungu popote, pap, anapelekwa kwa mfalme. Kuna picha tutaonyesha kwenye projector, mtaziona. Anapopelekwa kwa mfalme, basi mfalme anamuuliza, hawajuani lugha na hawaelewani lugha. Ili ujue ufalme ilikuwa ni taarifa za kiroho na ilikuwa huwezi tu kuwa mfalme. Mfalme ilikuwa ina maana kubwa sana. Basi hawaelewani lugha, lakini mfalme anazungumza na yule mzungu kwa lugha yake. Mfalme, mzungu anaelewa, na mzungu anaongea kwa lugha yake, mfalme anaelewa na anampa maelekezo na anatii. Ndio maana unaweza kukuta kwamba wafalme wengi waliokuwa kwenye na usahihi kwenye kazi zao, wengi walikufa, yani waliuliwa na wakoloni, na wengine walipogundua hizo habari waliamua kutoka kuishi kimwili wakaenda kuishi kiroho. Nikisema hivyo mnanielewa? Kutoka kuishi kimwili wakaenda kuishi kiroho. Nikisema hivyo mnanielewa? Haya, nafafanua. Kutoka kuishi kimwili, wakati nilipowatumia kwenye grupu kile kitabu cha watu jamii ya Freemason wanavyoelezea kile wanaita New World Order, kilielezea jinsi ambavyo dunia, United Nation, wana mpango wa kupunguza watu duniani, na hao watu wanaotaka kuwapunguza wanataka watoe kuishi kimwili, wawahamishe wakaishi kiroho, katika ile hatua ambayo Wakristo wanasema kufa, ambayo dini wanasema kufa. Na jadi huwa tunasema kwamba mtu huwa hafi. Hafi kabisa, na ndio maana mwanajadi ulipo usije ukawa na hofu za namna hiyo. Ila mtu anaacha mwili. Anaacha nini? Mwili. Akishaacha mwili anaenda kuishi kiroho. Na mtajuaje kama huyu aliyeacha mwili ameacha mwili ameenda kuishi kiroho? Na mtajuaje kama huyu mtu hakufa? Ndio maana vijijini kuna taratibu, mtu anaweza akafa akarudi akawapa taarifa. Mbona uhalisia wa mambo yaliyofanyika kwenye Bible na hata hapa kwenye uishi wetu yapo? Unagundua hawa watu wana siri zao, na siri zao wamezitunza kwenye mavitabu haya haya. Baadaye pia tutawaonesha movie ambayo mpaka sasa hivi tunaongea ina takriban miaka 13 kama sio 14, ambayo hiyo movie iliigizwa mwaka 2003. Yaani ukiitazama kama imeigizwa labda pengine 2020 wakati corona imechanganya, lakini iliigizwa mwaka 2003. Na wakati hiyo movie ikiigizwa, ambayo takriban miaka 14, wakati hiyo movie ikifanyaje, ikiigizwa, inaitwa Corona hiyo movie. Kumbuka Corona ilikuwa hamna. Ndani ya movie mambo yaliyozungumzwa, ilizungumzwa barakoa, mask. Hakusema barakoa, alisema mask. Sawa? Lilisikika neno mask kwenye hiyo movie. Si kama naeleweka vizuri. Kwenye hiyo movie kulisikika kitu kinaitwa quarantine, kufungia watu ndani. Kwenye hiyo movie kulisikika kitu kinasema vaccination. Na kwenye hiyo movie kulisikika kitu kikisema walisema isolation. Yaani kuna baadhi ya watu watatengwa. Yaani hiyo movie imebeba siri nzima ya mwenendo wa corona. Siri nzima ya mwenendo wa corona.
Leo hii ukimwambia mtu bana, corona ndugu yangu hamna. Haya ni matangazo ya biashara, walisha seti huu mfumo kutoka muda mrefu. Watu wanasema bana, hapana bana, tumezika bana, wewe unasema corona hamna. Naambia ndio mmezika, lakini hicho mlichozika si vifo vya corona. Na nawapa ushahidi, naambia angalieni, aliyekufa alikuwa na mke, aliyekufa alikuwa na ndugu zake, aliyekufa alikuwa na jamaa zake, wanatembea pamoja. Je, kuna aliyebaki ameambukizwa? Jibu linakuja, hatujui au hamna, kwa sababu mimi ni mke wake, lakini nilienda kupima hata mara mbili nikaambiwa corona sina. Usiri niliyowapa, kile kinachoua watu sasa hivi sio corona, ni poison, ni sumu. Na hiyo sumu kireceive, umeireceive peke yako. Maana yake nikiwa nimeireceive labda niko garini au nimeireceive niko sokoni, si kwamba na mke wangu niye mwache nyumbani ataireceive. Nakumbukeni, sumu haiambukizwi. Sumu haiambukizwi. Kwa hiyo utabaki unaondoka wewe uliye receive hiyo sumu. Sasa imekuja wanakupa sumu, halafu akishakupa sumu wanakushauri, maana hiyo sumu inaua mapafu na mfumo wa upumuaji, ni sumu maalum. Halafu wanakushauri uvae barakoa. Unapovaa barakoa muda wote, maana yake kama ilibidi upate oxygen kwenye mapafu kwa 100%, basi kitakachokuja kufanyika utapata hiyo oxygen kwa 30%. Imagine ufanye hivyo kwa muda wa miezi mitatu, afya yako itakuwaje? Hata kama corona ingekuwa hamna. Yaani ujinyime ile pumzi kwa 100% kwa muda wa miezi mitatu, ndipo mapafu yataanza kujaa maji. Itafika hatua mapafu yataanza, kuna vifuko vidogo vidogo kwenye mapafu wanaita air sacs. Zile air sacs na hizo arterial oxygen content zinatengeneza maji maji. Kwa hiyo zikitengeneza maji maji ndio utakuta mtu ana pressure, utakuta mtu vichomi, utakuta mtu moyo sio umeleta shida gani, kwa sababu mwili wa mtu umeumbwa kwa asili ya ajabu sana. Viungo vingi vyote vinategemeana, mapafu na moyo vinategemeana. Sasa ikifika hatua mapafu hayafanyi kazi vizuri, moyo lazima uhangaike. Utapataje uwiano? Lazima moyo uhangaike. Kwa hiyo katika ile kupiga na kurudi kwa moyo kwa kutegemeana na pulse ya mapafu, inaweza zifanye vizuri sana. Watu jamii ya Freemason katika mambo yote, mambo mema na mambo mabaya. Ndio maana wanasema ni siri, hawaeleweki. Lakini ufafanuzi mwingi unaokuja kwetu hasa wa Afrika tunaopewa elimu iliyochujwa na kuchakachuliwa, ndipo tunaambiwa kwamba hawa ni watu wema, ni watu wazuri, ni watu wabaya. Yaani vyote tunaambiwa ila hatujui wanakuwaje. Freemason wako hivi. Labda niulize swali, kati yenu kuna mtu ambaye alishawahi kusikia huu ni msaada kutoka Freemason? Anaweza kanyosha mkono? Hamjawahi kusikia? Sasa nitawaonesha hayo yote. Freemason ndio amejenga visima hapa Tanga, Pongwe, Tanga. Wamejenga visima vya watoto zaidi ya visima 6. Na wanajitolea kabisa as a Freemason. Na kipindi hicho Mkapa ndo alikuwa katibu wa Freemason. Wakati Mkapa akiwa katibu wa Freemason, mwenyekiti alikuwa ni Sir N Chande ambaye ni marehemu sasa hivi. Na walikuwa wakijielezea kwa upana, sisi ni chama cha vijana ambao tunasaidiana kiuchumi na nini na nini. Kwa hiyo tumeamua kutoa msaada wa hivi visima hapa Pongwe Tanga. Kwa hiyo watu wanatumia, na hata kuna baadhi ya maeneo wanatumia visima hivyo na vina donated by Freemason. Freemason ametengeneza vitu vingi sana. Freemason amedonate vitu vingi sana, lakini ni moja kati ya vyama vinavyoharibu vizazi, yani generation. Baadaye tutaonyesha kwenye projector, tutawaelekeza jinsi ambavyo Freemason wamewekeza pesa zao kuharibu new generation, yani kizazi kipya. Wanatengeneza katuni na watu hawajui siri ya katuni. Na siri ya katuni ni masomo ambayo yanafundisha ubaya, kwa sababu zinavyoanza, wengine unakuta mtoto anaangalia TV ina katuni, haujui hiyo katuni imeanzaje, au unakuta imekamilika, unasema unaangalia katuni mwanangu, kumbe hizo katuni ndugu yangu zinaanza kuchora kama jinsia ya mtu, aidha wa kike au wa kiume, halafu baadaye ndo anatengeneza mtu. Tutaonyesha kwenye projector. Lakini si hivyo tu, vipindi hivyo vinapewa prime time, yani muda mzuri kwenye vyombo vya habari, kwenye TV, kwenye radio. Unakuta kile kipindi kabisa ambacho ndio ibidi watu wamekaa wametulia, wanatupia katuni zinacheza. Ukiuliza hiyo hela nalipa nani, hutapata jibu, kwa sababu wazungu kuna swali wanasema who control the printed page or who control the media. Ndipo utaelewa kwamba aha, Kumbe haya maisha tunayoishi, pengine tunaishi tu, hatujui hata tunaanzia wapi tunaishia wapi. Ila ukishaanza kung'amua utagundua hayo mambo. Kwa hiyo hiyo G ambayo tulikuwa tunazungumzia, ambayo ipo kwenye nembo au logo ya Freemason, inamaanisha Golgotha, ambayo Golgotha tutaelekea pia kwenye kitabu cha Mathayo, itatuelekeza ambavyo wanaelezea what is Golgotha. Golgotha ni sehemu ambayo inatumika kama mateso ya kuteswa mpaka kuuliwa. Ni tafsiri ya Freemason, alafu imagine iko kwenye Biblia. Ndio maana nasema mwe makini sana. Maeneo unayoteswa mpaka kuuliwa, aidha kwa kupewa sumu au kwa kuuliwa kwa namna nyingine yoyote. Na kwa maelezo ya pale kitabu cha Mathayo inasema hivi, Golgotha ni mifupa, fuvu la kichwa, ambayo fuvu la kichwa na vimikono vimekaa hivi, vimifupa vitupu, halafu kichwa kikiwa kimekaa hapa. Tumezoea kuziona kwenye machupa ya sumu, si kweli? Machupa au boxes zinazouza sumu. Lakini hiki kitengo kinachotumia logo hii ni kitengo cha Freemason kinachoitwa Skull and Bone Society. Hiyo Skull and Bone Society ambayo inatumia logo ya fuvu la kichwa na vimikono hivi ni inaitwa Golgotha. Kumbukeni wakati ile taarifa au story ya maandiko wanayozungumzia Yesu aliteswa msalabani, aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Mnajua kilichofanyika kule? Alipewa mvinyo ambao mvinyo ilikuwa ni sumu pia, ambao ndio hayo hayo Skull and Bone Society.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.